Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop 2 kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
Mwanamuziki mahiri ameondoka dansi ambaye ni raia wa Kongo aliyepata kujizolea maarufu miaka ya nyuma katika bendi ya FM Academia na Stono Musica Ndanda Kosovo Kichaa, ambaye kwa sasa amekuwa akifanya shughuli zake jijini Arusha, amekamatwa na maofisa uhamiaji kwa kosa la kuishi nchini kinyume cha sheria. Habari kutoka kwa Ndanda mwenyewe zinasema kuwa msanii huyu yupo chini ya ulinzi na yeye pamoja na wanamuziki wake wote wa bendi ya Stono Musica, na sasa wanasubiria kurejeshwa nchini Kongo siku ya leo. Ndanda ambaye amejitetea kuwa amekuwa akiishi nchini kihalali amesema kuwa ameshangazwa na uongozi wa uhamiaji kukagua vibali vyake na kumwambia kuwa vibali hivyo ni feki, hali ya kuwa yeye mwenyewe alivilipia vibali hivyo jijini Dar es Salaam. Kundi la muziki nchini Kenya Just a Band wameachia video wimbo wao Half Plus Puff ikiwa ni miaka miwili baada ya kutoka kwa track ya wimbo huo. Kwa mujibu wa Daniel Muli ambaye ni mmoja kati ya wanamuziki wa kundi hili, msingi wa kuachia video hii miaka miwili baada ya wimbo wake inaonyesha jinsi bendi hiyo ilivyowekeza katika ubunifu ili kuleta tofauti katika kazi zao. Muli amesema kuwa video hii imetumia mtindo kama kwenye filamu ya A Clockwork Orange na picha zake zimepigwa katika moja ya machimbo yaliyopo kwenye barabara kuelekea Athi River huko nchini Kenya. Mwanamuziki Tonix akiwa na sapoti ya nguvu kutoka kwa Radio na Weasel wa Good Life amejipanga kwa onyesho la Mbarara na Masaka litakalofanyika mwishoni mwa wiki hii nchini Uganda. Onyesho hili pia litahusisha wasanii Red Banton pamoja na Diamond Oscar, na tayari viingilio vya onyesho hili vimekwisha tangazwa. Tonix kwa sasa anashikilia chati na ngoma zake mpya kali mbili za Malavidavi, Tukienkole pamoja na Christmas with You, wimbo ambao ni mkusanyiko wa albamu yake iliyorekodiwa Swags Avenue. Jennifer Lopez ametua nchini Morocco katika jiji la Casablanca kufungua Morocco Mall ambayo inatarajiwa kuwa ni sehemu ya kwanza kwa ukubwa ya kununulia bidhaa katika Afrika, ikiwa pia ndani ya tano bora za dunia. Baada ya dada wa mfalme Mohammed wa sita Lalla Meryem alifungua rasmi sehemu hii ya kununulia bidhaa na mwanamuziki Jennifer Lopez kuwa mteja wake wa kwanza kabisa kabla ya kufanya onyesho la binafsi kwa wageni maalum katika sherehe hizo. Sehemu hii ya kununulia bidhaa imechukua kiasi cha heka 250 cha ardhi kuelekea katika bahari ya Atlantic na inaazimia kuwavutia watu milioni 14 kwa mwaka.
Naitwa Madindo, hivi ni Citizen. Na washukuru kitambo mpo na mimi, wala hamjanitupa, hamjanipiga chini. Naitwa Madi aka President au bwana rais wako. Hapa ni burudani sio na mwisho yani. Mwanzo mwisho, burudani hapa haiwezi kupotea.
Unaendelea kuangalia E-News kutoka hapa EastAfricaTV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Kama kawaida, endelea kututumia picha zako za Hala 5 huku ukiwa umeweka ishara vidole vitano kupitia email yetu ya enews@eatv.tv na utaziona live zikiruka hapa hapa EATV katika E-News kila siku. Mimi ni Mary Goretti Richard, endelea kutazama tinga kali namba 1 kwa vijana kwa udhamini mkubwa wa Tigo, Express Yourself.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.